Need to be able to follow Jesus.
Roho Mtakatifu wajaze watoto hawa, wape nguvu ya kuweza kukufuata.
Receive the Holy Spirit in the mighty name.
Sasa pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This is a very beautiful decision that you made.
Huu ni uamuzi mmoja mzuri sana uliofanya.
The Word of God says this,
Neno la Mungu linasema
that angels rejoice over one person.
Malaika, mbingu inafurahi mwenye mtu mmoja, mwenye dhambi mmoja.
They rejoice over one person.
Mbingu inasherehekea mtu mmoja.
Imagine what is going on in heaven right now with all of you deciding to follow Jesus.
Hebu fikiria mbinguni ni furaha kiasi gani inaenda kwa watu wote hawa walivyompokea Kristo.
Amen.
Haleluya.
This is the most important decision you will make in your life.
Huu ni uamuzi wa muhimu uliofanya kwenye maisha yako,
Because without Jesus, you cannot see God.
kwa sababu bila Yesu huwezi kumwona Mungu.
From today, I want you to start coming to church.
Kuanzia leo na kusi uanze kuja kanisani.
I want you to get a Bible.
Hakikisha unapata Biblia.
Come for Bible study here with Apostle.
Njoo kwa ajili ya shule ya Biblia.
Come and receive the word of God.
Njoo upokee neno la Mungu.
I am telling you the truth. I stood where you were once upon a time.
Anawaambia ukweli, na yeye aliwahi kusimama kama wewe ulivyosimama hapa.
Even I did not know Jesus.
Hata yeye hakuwahi kumjua Kristo zamani, lakini tangu alipomkiri Yesu.
But after I knew Jesus, you know there is a song that says, I have decided
Unajua kuna ule wimbo unasema, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi.
to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. Amen. You cannot turn back.
Hutaweza kurudi nyuma.
Do you know this aunt of mine who died?
Je, unafahamu shangazi yake aliyefariki?
I spoke to her last week on Tuesday.
Alikuwa amemwambia, amezungumza naye Jumanne iliyopita.
And you know what she said to me?
Na unajua yule shangazi yake alimwambiaje?
She said, Israel,
Akamwambia, Israel,
I'm so happy you are praying for me.
ninafurahi sana unaniombea.
Look at me, I'm now out of hospital.
Sasa angalia, umeniombea mpaka nimetoka hospitali.
Exactly a week later, she died.
Na baada ya wiki tu iliyofuata akafariki.
But I'm so grateful she died knowing Jesus.
Na anachoshukuru, alikufa shangazi yake akiwa tayari amempokea Kristo.
Amen. Because that is the most important thing.
Kwa sababu hicho ndo kitu cha muhimu.
Jesus is more important than life because he is the giver of life.
Yesu ni zaidi ya maisha, kwa sababu Yesu ndiye anawapa watu maisha.
I celebrate you for making the most important decision.
Anawashangilia kwa sababu mmefanya uamuzi wa muhimu kwenye maisha.
It's more important than saying I want to get married.
Hii uamuzi huu ni zaidi tu ya kusema nataka kuolewa.
Because Jesus
Kwa sababu Yesu yeye ndio yote katika yote.
is our all in all. Amen.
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 Give Jesus a big hand.
Congratulations. Sasa nilikuwa naomba nyinyi wote ambao, yes, although I want to guide them.
Hallelujah. And now I Yes, that's what I wanted to say.
So that, okay. Naweza nafikiri baada ya maombezi ya jumla naweza mkaingia darasa pale. Naomba waandaliwe pale. Kuna maelekezo mtahitaji kupewa kwa ajili ya kukua. Amen. Maana sasa mmezaliwa. Mfuate maelekezo, ndio? Kwa tutapenda, nafikiri hata apostle angependa baada ya hapa anaweza akapata pia dakika chache, na mimi naweza kupata dakika chache, au mama pastor dakika chache kwa ajili ya kuwapa maneno vitu vichache vya kuwasaidia. Lakini pia next week baada ya summit tutakuwa na darasa hapa la waamini wapya kwa ajili ya kuanza kukusaidia ili ukue na wewe uje uwe kama apostle. Maana one time na yeye alikiri kama, na mimi nilikiri kama wewe, hata mama mchungaji alikiri kama wewe, lakini tulisaidiwa. Kwa hiyo unahitaji kusaidiwa ili na wewe ufanye. Ndio jamani. Amen. Baada ya hapo wakati unaondoka dakika 3 pale utaingia, usiondoke, shetani asikukimbize wakati hujapewa msaada, ataenda kukunyang'anya hicho kitu. Amen. Amen. Basi mnaweza. Oh, so you finish? Amen, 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 amen. Hallelujah. Basi naomba nyinyi sasa wote pale, kwa sababu hakuna nani, naomba nyinyi mwende moja kwa moja. Hebu waongoze pale kwenye darasa pale liandaliwe.